Mheshimiwa Makinda ambaye ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemtaarifu Rais Dr. Mwinyi kuwa maandalizi ya sensa itakayofanyika Agosti mwaka 2022 yanaendelea vizuri. Aidha, Mheshimiwa Makinda aliyeongozana na kamisa wa sensa Zanzibar Balozi Mohamed Hamza amesema sensa mwaka 2022 itatumia mfumo wa uingizwaji wa taarifa kwa njia za kidijitali, huku kwa mara ya kwanza itajumuisha pia idadi ya majengo nchi nzima.
Kwa sisi wenyewe sasa hivi tumejiandaa vizuri sana na tunategemea kuanza na sensa ya majaribio kuweza kuona vile kama madodoso yetu ni rahisi kuyatoa, unaweza kuchukua dakika ngapi kumuuliza mtu mmoja. Na hivi sasa serikali yenyewe inajiandaa kuandaa mipango yake ya muda mrefu, ya muda wa kati na mengine ya mara moja. Bila takwimu ni vigumu sana serikali kujiandaa vizuri. Na wananchi wasisikilize jambo lolote. Hakuna siasa wala itikadi yoyote. Ni kuhesabiwa ili serikali iweze kujiandaa vizuri na kuongeza uchumi wake, kwamba tunaongeza uchumi kwa sababu tuna watu kama tunapika una watu 10 chakula. Ukiongeza wakawa 15, we hamtakula, hamtashiba. Kwa hiyo ni hivyo kwamba tujue angalau kwamba tuna watu wangapi.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi amemhakikishia Mheshimiwa Makinda kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itashirikiana nao katika kuratibu sensa mwaka 2022, ambalo ni jambo muhimu kwa serikali na wadau wa maendeleo, kwani takwimu zinazokusanywa zinatumika katika mipango ya maendeleo.
Lazima kama serikali tuhakikishe kwamba inafanyika inavyotakiwa, bila ya au kwa kuondoa changamoto zote ambazo tunaziona mapema. Kwa hiyo ni kuhakikishieni tu kwamba tutakuwa tayari kuhakikisha kwamba kwa upande wetu yale yote ambayo yako ndani ya uwezo wetu basi tunayarekebisha kabla ya siku yenyewe kufika.
Katika tukio jingine, Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi amekutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa Wizara ya Katiba na Sheria ulioongozwa na Waziri wa Katiba na Sheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Palamagamba Kabudi.
Leo nimefarijika kusikia kwamba kumbe ile kuna mambo ambayo SMT inaweza ikajifunza kwa SMZ. Kwa hiyo hii ni faraja kwamba tunaweza kuchukua uzoefu kila mmoja na kwa mwenzake kwa kadri ambapo mwenzake amepiga hatua zaidi.
Profesa Kabudi amemwelezea Mheshimiwa Rais kuwa moja ya madhumuni ya ziara yake visiwani Zanzibar ni azma ya Wizara ya Sheria na Katiba katika kujifunza kutoka Zanzibar namna ya uandikaji wa sheria na matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye huduma za sheria.
Anza mchakato wa kutafsiri sheria zote nchini zipatazo 450 katika lugha ya Kiswahili, na kama nilivyosema, katika eneo hili Zanzibar imepiga hatua kubwa sana. Watu wengi hawajui, sio kila mwanasheria ametabahari na kubobea katika utungaji wa sheria. Utungaji wa sheria ni fani ya aina yake ambayo ni lazima mtu aisomee atabahari, na huku Zanzibar wenzetu mmetabahari, mmespecialize katika kuandika sheria miswada kwa Kiswahili.
Nikiripoti mimi ni Hassan Yahya wa ZB.